Ya, bwana, tumetokea kwenye show na tuko hotel. Lakini kilichotokea ni kwamba tangia kwenye show mpaka hotelini Harmonize na watu wake imebidi watembee kwa mguu kwa kutrot. And you can see, zunguka nyuma pale ukaona bado kuna watu wapo getini by the way ambao bado wanataka kumuona Harmonize. Umeona washikaji zangu ambapo wamesweat ni kwa sababu wametembea kutokea kwenye show mpaka hapa. Inakuwaje mzee wangu?
Bwana wanyama sana.
Bwana, poleni sana na kazi nzito.
Ndio kazi yetu baba, hii ndio kazi yetu.
Na hongereni sana.
Shukrani sana mwana.
Idea ya Harmonize ilikuja ghafla ama alikuwa amepanga?
Hiyo waga zinatokeaga tu. Kwa hiyo sisi waga tunajiandaa kwa lolote litakalotokea.
Okay.
Kwa hiyo tu mizuka yake baada ya kuona gari zimebanana pale, alafu watu wana vibe, alafu kaimba kidogo kwa sababu tu kupromote masuala ya biashara vunja bei.
Yeah.
Kwa hiyo kifanya yeye ni nini? Kuona bana tusikae sana, watu wana vibe, watu tutembee nao wanetu, tuwasalimie.
Yeah.
Kwa hiyo ndio ikawa imekuwa hivyo.
Huwa mnawezaje kujiconnect haraka kiasi hicho kuhakikisha hapati madhara kwa sababu ni msanii mkubwa? Kati ya mashabiki zake kuna maadui zake pia ambao wapo tayari kutaka kumdhuru na nini, umenielewa? Mnajipanga vipi kwa haraka hivi kufanikisha kumleta hapa salama?
Ya cha msingi tu kwamba sisi tunajipanga kwa lolote lile. Yaani tuna miaka 8 kwenye hii kazi. Tuna miaka 8 kwenye hii kazi, ina maana tuna uzoefu mkubwa sana. Mimi nikifika tu, nikitoka airport, nikifika hotelini, nikimwacha tu bosi, basi wao watatoka, natengeneza cabinet yangu.
Yeah.
Na cabinet kila mkoa, kila nchi, sio tu Tanzania, Kenya, kila sehemu nakuwa na timu.
Yeah.
Kwa hiyo nikiingia, naingia majimu, naingia sehemu mbalimbali, hata sehemu za starehe kuangalia security wa pale wamejipanga vipi, wana wapo possession. Kwa hiyo haya mafunzo ya siku moja tu, vijana wangu kama akina Yaya wamehitimu vizuri, mdogo wangu Mudi, kuna mwanangu wapo Yanga, hao wote mabodi wapo hapa nyumbani na wamenipokea fresh, lakini wapo mafunzo madogo na wameelewa. Na siku zote wao wanatufuatilia sisi kwenye television, kwenye media kama haya, sehemu mbalimbali. Kwa hiyo na wao wanajifunza kila kukicha. Ndio maana hujaona mtu kupoteza kofia, hujaona mtu kuvunjika mguu, hujaona mtu una tatizo, hujaona. Tumeenda haso mwanzo mwisho, baada ya kuona bosi wangu kama kidogo na upepo unapungua, nikakamata baskeli nikaitega nikamuweka pale, kazi inaendelea, wananchi wamefurahi, naona sikia Mudi Mnyama, Mudi Mnyama. Kwa sababu sisi ndio namba, hizi ndio namba chafu, au sio?
Yeah. I see.
Una uzoefu mkubwa baba.
Hongera sana kwanza.
Asante sana.
Okay, uliza.
Mudi, samani pia. Wakati Harmonize ameshuka kwenye stage pale kwenye duka la Vunja Bei, mmeshuka tuna mkaanza kutembea kwa mguu.
Hicho ndio tulichokuwa tunakiongelea.
Okay, sawa. Mlikuwa mmekubaliana na Harmonize ndio?
Amekataa, amesema hawajakubaliana.
Hilo kalirudia, kashaliuliza. Hadi sisi tulivyoshuka tunaangalia position imekaaje. Pale kuna msongamano wa watu wengi, kulikuwa na foleni.
Yeah.
Kwa hiyo hawezi kukaa hivi afu kaimba nyimbo mbili tatu kwa sababu ya kupromote biashara. Nimuelekeza mshikaji.
Watu pale barabarani walikuwa zaidi ya 1000 na you can see zaidi ya watu 100 bado wapo kwenye gate hapo wanamtaka Harmonize. Imekuwa ina ugumu kiasi gani? Na mlikuwa watu wangapi mliofanikiwa kuwatuliza hawa watu wote?
Bodi zilikuwa mimi huwa tunatembeaga watatu, lakini ikifika sehemu naongeza nguvu. Kwa hiyo tulikuwa sita tu ambao kwenye timu yangu.
Okay. Okay.
Lakini wale kuna support ya watu wengine, lakini wale wote bodi ziliishia pale pale. Kwa hiyo timu ya watu sita ndio imefanya Konde kafika salama na wananchi wamefurahi na nyewe umetuoji.
I say.
Eh bwana, Mudi Mnyama, wanyama mwingi, hatuna maneno mengi sana, tunapiga kazi tu.
Sana sana.
Katika biashara yangu nafanya movie, nafanya vitu vingi, lakini kazi inanibana, au sio bwana?
Ndio.
Lakini pia ni mwalimu mzuri wa bodybuilding katika masuala ya supplement na kila kitu.
Good, yeah. Yeah.
Nicheki Mudi Mnyama ni namba mbaya, hata kama ukiwa bonge kama vile utapungua na utakata. Niko na timu yangu, kazi inaendelea pamoja sana.
Safi sana. Swali langu la mwisho kabisa.
Niambie.
Changamoto gani umekutana nayo kwa Harmonize especially kwenye time ambayo anajiengage na mashabiki?
Changamoto ziko nyingi, mwenyewe mnaziona. Changamoto ziko nyingi na nyingi na nyingi na nyingi na nyingi. Moja tu ilikuwa taifa juzi baada ya kumaliza tuzo kwenda kusherehekea timu ya taifa, lakini ilitokea vitu vingi kwa sababu katika kazi tunazoifanya hizi kuna baadhi ya mabodi wanachukia kuona kwa nini kila siku wao kina Mudi Mnyama tu. Kwa hiyo wanataka waharibu kazi wenyewe kwa wenyewe mabodi, lakini wako na chuki. Kwa hiyo inatokea sometimes ni chuki tu, lakini kila kitu kinakaa sawa. Changamoto tunazishinda kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuko pamoja sana.
Nice. Hongera sana Mudi. Tukifanya Mudi Mnyama.
Wewe ni historia. Kwanza huyu Mudi Mnyama apewe pongezi. Huyu mtu yuko na Konde Boy tangu Konde bado mdogo. Sawa? Na huyu ndio bodi Tanzania nzima anaweza kuwapa mafunzo mabodi wenzie hawa. Kwanza hakuna mtu anaweza kukaga na Konde Boy, ni hawa tu. Si unajua kichwa cha Konde Boy, dakika mbili anaweza akauka juu ya bati, akauka juu ya mnazi, sawa? Kwa hiyo hawa wapongeze kwanza, wapigiwe makofi. Na hawa ndio wanafundisha mabodi wenzio jinsi ya kuishi na mastaa. Sio umeelewa? Si unaona alichokifanya Konde Boy? Katoka kwenye stage akajua anaingia kwenye range, kaondoka kwa mguu. Kwa hiyo nalo ni jambo kubwa sana, uaskari mkubwa, hajaibiwa mtu simu wala kupoteza kiwembe chake kwa
Ni askari.
Unasikia hata kofia msanii hajapoteza.
kazi ya watu. Hakuna, usitajie wewe mtu bwana wewe. Si hatuna mambo hayo ya kudai kofia. Hatutaki mambo hayo. Usidai bilioni 4 uje kudai kofia, una akili wewe na vinjunga vyako hivyo. Wewe ushavurugwa na dunia. Kwanza usiniletee story hizo bwana. Mimi naongea story za Konde Boy na Mudi Mnyama wanawakilisha jiji la Kahama hawa hapa.
Sahi. Na Mudi Mnyama.
Ndio wamelesamisha.
Sasa nashukuru sana bwana Doto, sasa nashukuru kaka.
Ongea Mudi. Watu wengi wanakuangalia kwenye mitandao ya kijamii, unaweza ukaitwa sehemu yote, hata Ikulu unaweza ukaitwa.
Kweli. Ni kweli, ni kweli.
Kwa kazi yote tu ukakaa kwa unaangalia jamii inafanyaje.
Ni kweli. Asante.
Mama akakupeleka Zanzibar Kizimkazi, au akakupeleka kwenye waanga kwa ukaangalia ukasimamie.
Ni kweli. Nashukuru sana.
Roger anasema na yeye akupeleke kwa Mudi uanze kupunguza kitambi kidogo.
Huyu namlipa kwa kila siku $300 anitoe tumbwe Doto
Utamlipa?
Sawa, shukrani sana.
Magari. Na vitega uchumi vingi, na majumba ya ulisi, na vitega uchumi kibao, nafuga kuku, njiwa, na mashamba Bagamoyo, na minazi, lazima niangalie.
Atoe tumbo hili, tumbo hili.
Basi ndio Doto tutalimaliza, lakini sisi tunashukuru viongozi kama kina Doto, kina Vunja Bei wametupokea salama na kazi zimeenda salama, hakuna mtu yote aliyeibiwa kitu wala kupoteza kitu, na ulinzi umefanyika mzuri.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tuko pamoja sana kama tulivyozungumza na tuzidi kuzungumza. Usalama tunamwachia Mwenyezi Mungu, lakini ulinzi mzuri tunafanya sisi. Mudi Mnyama, shukrani sana.
Nice.
Asante.
Chochote, semeni chochote. Mudi ameongea lakini chochote.
Bana, tuko pamoja. Ulinzi ni kitu kimoja Tanzania, na ufanye ulinzi mzuri lazima upitie mafunzo fulani. Tumepitia mafunzo fulani, tuko sawa, tumetoka muda mrefu sana kwenye maisha haya. Na tunapenda mtu yote ambaye kuona Mudi Mnyama, akiona shughuli hizo, akiona Boys Konde, akiona watu wote, akitaka security, tuomba security nzuri. Asante.
Nice. Shukrani sana. Chochote unataka?
Sasa tunamaliza kwamba Mudi Mnyama amemaliza mafunzo na hapa vijana mafunzo mazuri. Na sisi tunafuata mafunzo kutoka kwake, ndio maana tunafanya kazi na yeye na kila kitu kinaenda vizuri. Yameisha hayo.
Safi. Nashukuru sana kwa muda wenu.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.